Yes, mambo vipi? Mechi ya Simba na Yanga Ngao ya Jamii hiyo hapo inakuja. Simba amesajili wachezaji wazuri, Yanga amesajili wachezaji wazuri, lakini mtashangaa majibu ninayotoa sasa hivi. Mechi hii anakwenda kufungwa Simba. Naomba mnisamehe wapenzi wa mpira, lakini hii mechi Simba anakwenda kupoteza, na kupoteza kwake sio anakwenda kupoteza uwezo ana. Msimu huu Simba ana wachezaji wazuri, lakini siku zote huwa nawaambia na mnakuwa wabishi. Mpira wa Kiafrika ni mpira ambao unategemea nje ya uwanja 90%. Nawaambia Simba, Yanga toka kutangazwa tarehe ya dabi, Yanga anafanya maandalizi nje ya uwanja. Mimi nawasiliana na watu wengi, maandalizi yameanza toka imetangazwa mechi ya dabi, watu hawalali, watu wanapambana kuitengeneza hii game nje ya uwanja, watu wanafanya kila kitu, lakini Simba mko busy na mambo mengine, hamwezi kutoboa. Afrika siku zote ni Afrika, hii sio Ulaya. Ulaya maanake mwenye uwezo ndo atafanya vizuri, lakini huku asiyekuwa na uwezo ndo anayefanya vizuri. Kwa maana hiyo nawaambia kweupe, kwa mpaka sasa hivi hatua iliyofikia Simba mechi Ngao ya Jamii na Yanga, Yanga anakwenda kushinda hii game, anakwenda kushinda yani atoe, yani Yanga anakwenda kushinda. Yanga tayari ameshatengeneza nje ya uwanja mambo yake, nje ya uwanja kashatengeneza, anaisubiria dabi tu kuchezwa. Nawaambia Simba mnakwenda kupotea, sio kama uwezo hamna, mna wachezaji bora vibaya mno, lakini nje ya uwanja mnaita masiala, mnafikiri mpira wa Kitanzania hauchezwi nje ya uwanja. Subirini muone, nawaambia subirini muone. Yanga tayari kashajikamilisha nje ya uwanja, subirini muone. Tupo hapa Simba, mna wachezaji.